Na hili ni wazo ambalo nilikuwa nalo kwamba hata maji yalipopotea juzi, kama kulikuwa na malambo tunafungulia malambo, kwani inachukua shilingi ngapi kuchimba haya ma reserve tank? Kila mtu ana reserve tank mwenye nyumba yake Dar es Salaam. Tunakwenda kuchimba haya malambo makubwa ambayo tumesema tuanzie na mawili. Kwa hiyo angalau hii itasaidia kwenye quantity, lakini vile vile ni quality ya maji. DAWASA anasema inakuwa ni tope sana, tunatumia madawa mengi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba hii quality, nani anachafua maji? Ni watu wanalima, wanateremsha zile masamadi na mang'ombe wanakanyaga kanyaga. Kwa hiyo tunakwenda kujenga ma cattle troughs mengi, tunaanzia na 8 na kufanya kazi na wadau wengine ambao hao wanaofanya shughuli zao kwenye kingo za hii mito.
And I have to say that we are so excited about this project because it's the first time, the first of its kind in Tanzania. It's a bankable nature solution, which means that it's sustainable. We want to empower the people, empower the communities to be able to finance and be self-sustainable to make something that is long-term. Yes, we are here as part of the private sector supporting them. It's a $600,000 investment from our side for 3 years. There's clear milestones of what we want to do. We're just starting. It's an important investment, and I'm also definitely, once we start, I'm confident that we're going to be able to rally more companies, more partners from the private and the public sector to do this matter. It is important.
Sisi kama serikali peke yetu hatutaweza kufika, lakini tunapopata wadau muhimu kama ninyi, na hii umeongea Dokta umeongea WWF kwamba TBL wamekuwa sasa ni kama mfano, na hii ninatoa wito kwa makampuni mengine yote waweze kuiga mfano huu mzuri. Tusiwe tu watumiaji wa mwisho wa product ya maji, lakini vile vile tukumbuke haya maji ambayo tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli zetu yanatokea wapi. Kwa hiyo TBL nakushukuru tena na tena, na WWF ninawashukuru pia kwa usimamizi, na kipekee ninawapongeza Wami Ruvu kwa initiative mlioichukua. Muendelee kufanya hivi kwa sababu tunapoongelea maji endelevu bombani, bila nyinyi kuchukua charge, bila nyinyi kuwajibika kuona kwamba mnatunza vyanzo vya maji, basi hata miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia fedha nyingi haitakuwa ya manufaa.
Kwa hiyo hili lililotokea leo la kuzindua mradi wa Dar es Salaam Water Security ni muhimu na ni mwanzo kwa mzuri kwa TBL. Napenda nitoe rai kwa private sector zote. Hili ni jambo la kisheria. Mtanzania yeyote anaishi Tanzania lazima atunze chanzo cha maji. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni, aidha ni kampuni ya vinywaji, aidha ni kampuni ya nondo au ya shughuli zote zinazofanyika hapa Tanzania, lazima kuwe na mchango kwenye chanzo cha maji. Hasa tulinde. Kulinda ni kuhakikisha kwamba hatutupi taka. Kwa mito ya Dar es Salaam ina changamoto ya watu kutupa matakataka, aidha kudischarge maji yao machafu. Mito Msimbazi umejaa matakataka, mto Mzinga umejaa takataka nyingi sana ambao DAWASA wanatumia pale maji. Kwa mkakati huu tunapenda tutoe agizo kabisa kwamba huruhusiwi kutupa taka kwenye chanzo chote cha maji mpaka uwe na kibali cha bonde la Wami Ruvu. Kampuni za vinywaji zote, sitaki kuvitaja zote, lakini zinajifahamu. Kampuni za vinywaji aidha Coca-Cola au wengine wote na kampuni zingine ambazo zinatumia maji ya aidha ya DAWASA au aidha inatumia maji ya kisima au maji aina yoyote, lazima watenge fedha kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu vya maji.